Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Ikiwa ni katika Mambo Mseto round tatu na ya mwisho, mzazi pamoja na kundi zima la Christ Cycoz ambao niko nao leo kwenye show. Yani leo ni siku amazing kwa sababu tuko na wageni ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia burudani, kukubless pia na kukufahamisha mawili matatu. Christ Cycoz in the house, ladies and gentlemen, kaeni tayari kuweza kujumuika nao kwenye Twitter, tuko pamoja at Radio Citizen FM, unaweza kufollow Mzazi Willy Tuva at Mzazi Willy Tuva na DJ Flash at DJ Flash Kenya. Alafu Christ Cycoz kama kawa unaweza kuambia wanawacheki kwa
JJ ndio sisi Christ Cycoz ndani ya Mambo Mseto na mzazi William Tuva ndio sisi.
Alright. Alafu pia tuko na tukizungumzia Christ Cycoz, by the way ni vizuri sana kuweza kuwatambua kwanza nikizungumzia Christ Cycoz. Who are Christ Cycoz? Tuko na kaka, kwanza jitambulishe mwenyewe kwanza. Sema jina langu naitwa fulani.
Mi ndio baba yao.
Eti, eh?
Ben Psycho. Yeah.
Alright.
Kaeni baba yao, mimi ndio grandfather. Ndio, naitwa Kagiri.
Kagiri. Alright, alafu pia tuko na kaka Toli.
Mimi ni mkurugenzi. Mimi naitwa Clinton ama Dambis.
Aha, Dambes. Clinton Dambes ukipenda. So tuko na kundi zima ambalo linaundwa na jamaa ambao wako hapa, na Christ Cycoz ni jina ambalo sio geni kwako, ngoma zao umezisikiliza hapa kwenye Mambo Mseto. Itakuwa faida ya msikilizaji kuweza kujua kwa nini kwanza mliamua kujiita Cycoz, Christ Cycoz, why?
Cycoz, hilo jina kwanza tuanzie ni kama zile prefixes za Kiingereza. Sisi ni wasomi bana.
Prefixes.
Prefixes, tulikuwa tunaziita prefixes.
Hizo nini?
Wajua kuna lile jina ambalo linasimamia kitu. Sasa psycho kawaida yo kuwa ni vitu za kiakili. Sasa ile jina psycho tukaweza kuishikanisha na Christ, yani nataka kudevelop ile thinking yake Yesu. Unajua kwa kila kitu chenye unafanya unafikiria what would Jesus do. Sasa alafu pia kwa watu wa mtaa zaita machizi wa Christ. Ndio.
Aha, kwa hivyo nyinyi ndio machizi wa Christ.
Ndio.
Ndio sisi.
Okay, so Christ Cycoz mlipatana wapi na mkaamua kufanya kazi pamoja? Dambes, tuambie.
Sisi tulisomea shule moja hapa Hill School, na tulipatana tukiwa huko, tulikuwa music pamoja, tulikuwa tunaenda music festivals pamoja, na tulikuwa tu marafiki kutoka shule Upper Hill School
Aha. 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 Okay. Aha. Hiyo ni mwaka gani?
2007 mpaka 2010.
Alright. Yani mnanikumbusha Sauti Sol. Unajua Sauti Sol pia walipatana chuo na walikuwa wasomea hapa Hill somewhere.
Upper Hill by the way.
Hapa imetoa waimbaji.
The same same school.
The same same chuo.
Ndio.
Yes, Sauti Sol, Lelani, Enosolik, Bobby Mapesa,
Hey, Christ Cycoz.
Antonio Soul, Christ Cycoz.
Antonio Sol, Christ Cycoz.
I say.
Otaris wenyewe.
Now that you didn't know, kama ulikuwa hujui rafiki yangu ndio ushapata kufahamu. Hawa jamaa walisomea pamoja Upper Hill pale, na baada ya kusoma Upper Hill yani wakaamua, wakajua kwamba wote watatu wana kipaji, na ndio wakaja pamoja kuunda machizi wa Christ, yani machizi wa Yesu ukipenda Christ Cycoz kama wanavyojiita. So wako hapa katika Mambo Mseto kwa sababu ya vitu kadhaa. Naomba kwa ufupi tu waambie watu wanafaa kutarajia nini katika raundi ya tatu.
Raundi ya tatu tutakuwa tunazungumzia wimbo wetu mpya ambao unaitwa Some More, na pia tutazungumzia about initiative yetu ambayo inaitwa I'm a Champion, na pia tutakuja kuwashukuru nyinyi kwa kutupigia kura kwa ile Groove Awards tuliibeba.
That's what's up, that's what's up mazee. Na kitu kingine ambacho unafaa kukifahamu ni kwamba sasa hivi gumzo kubwa sana nchini Kenya ni kuhusiana na huyu daktari ambaye anakumbwa na tuhuma za ubakaji. Ningependa opinion yenu, kila mmoja binafsi tu unachukulia, what is your opinion bro? Kila mmoja azungumzie opinion yake binafsi kabla hajaingia kwenye mitaa na D-Mic kuweza kusikia maoni ya watu kwenye mtaa wanasemaje.
Mimi ningefikiria yule mtu hata hafai kwenda jela. Anafaa kupelekwa Mathare. Unajua ile ni shida ya kiakili. That's a very big psychological problem. Kunafanyia watu hivyo na you aren't feeling anything about it. Yeah, hiyo ndio maoni yangu.
Dambes.
Daktari Mugo hana utu. Yaani mimi hata sikuwa naamini kuona hizo vitu. Zilikuwa zinanipita tu kwa WhatsApp. Kwa naingia na WhatsApp naangalia na shangaa, ai, huyu jamaa anafanya hivyo. Labda tuseme anatumia madawa, lakini mtu wa kawaida hafai kufanya kitu kama hiyo. So mimi sijui tutamfanyia nini, apelekwe Kasarani katikati, Wakenya wote wakuje wampigie hapo.
Hayo ni maoni ya Dambes. Ben unasemaje?
Kwangu nafikiria kwamba anafaa kufungwa ili iwe funzo kwa wale wengine, na mjue pia hao wengine bado tutawapata.
That's what's up, mtu wangu. Right, mtu wangu pamoja na Christ Cycoz kwenye Mambo Mseto. Hii hapa ikiwa ni round ya tatu na ya mwisho, mzazi kwenye MIC pamoja na DJ Flash. Alafu najua yani wengi wana kiu ya kuwasikiliza washikaji wangu ambao niko nao hewani. Christ Cycoz wako hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kazi yao mpya na pia kutoa shukrani za dhati kwa kuweza kukamata ile tuzo ambayo mliwashindisha, tuzo ya Groove mazee. Kuna watu ambao labda hawafahamu yani ilikuwa ni tuzo ya kategori gani mlikuwa mmeshinda?
Sisi tulikuwa pale tumeshinda ile Groove Awards Group of the Year. Pale tulikuwa na Kelele Takatifu, tulikuwa na Adonage, tulikuwa na Samawati, SOC, VKP, na Wakenya wakaamua sisi ndio tuna deserve ile award, na tunawashukuru sana kwa hiyo.
Yeah. Yeah. Okay, what makes you different? What makes you different as Christ Cycoz?
I think kitu ambacho kilitufanya tofauti na wengine ni venye sisi tuna connect na wale mafans wetu. Alafu tulikuwa tumezoea kufanya a lot of shows za the fans kama kwa kanisa, mitaani, shule, mpaka tulikuwa tunapeana namba za WhatsApp zenye watu wangeweza kuwasiliana nasi ambayo tutapeana later on tukienda kumaliza show. So vitu kama hizo zinafanya mafans wana feel ni kama wako karibu na sisi na wanatu own. Na hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi.
Okay. All right. Musically speaking, Dambes, what makes you different as artists?
Musically speaking, ni sisi tunafanya mziki unaojulikana kama alternative rap. Na alternative rap kwa kuelezea watu ni kuwa ni mziki ambao tunapatiwa beat wowote, alafu sisi tunaleta skill yetu kama Christ Cycoz. Sasa mtuletee beat ya funk kama hii ya Sifa, au tupatie raga kama hii yenye tunaenda kuachilia Samo. Hata ukitupea Lingala kesho asubuhi tunaiangukia bana.
Okay. So, maisha yenu yanaongozwa na kitu gani?
Maisha yetu, kitu cha kwanza tumeweka Mungu mbele ya kila kitu, put God first, na haya mambo yote shall be added unto you. So hiyo ndio like the first principle tunaishi nao. Alafu the second principle ni kuweka 100% kwa kila kitu tunafanya. Kama ni mziki tunafanya, kama ni show tunafanya, si wote tuko shuleni, yani tunahakikisha kila sekta imewekwa 100% dedication.
Okay. Talking of education, kila mmoja anajua taaluma tofauti.
Ndio.
Mnasomea taaluma gani? Ben.
Mimi ndio nasomea ile taaluma ya juu zaidi. Mimi nafanya kitu, nimemaliza degree ya political science. No.
Mwanasayansi mtarajia.
Mimi niko USIU nafanya International Business Administration.
Mi nami nina degree ya information technology.
Alright.
Ndio.
So hivi vichwa vyote na taaluma zote hizo najua kwamba zitakuwa na umuhimu fulani. How do you intend labda ku apply kwenye mziki wenu, whatever you guys are learning? Tukianzia na mzee wa political science.
Kitu ambacho tuna emphasize on kwanza ni siuenda mashule. Tunataka kuanza tour katika shule za msingi, primary schools, ambapo tutakuwa pale tunaenda tuna perform, lakini pia tunaongea nao jinsi watakavyochanganya talent na education.
Yeah.
Maanake hii 844 system ime emphasize more on education, ikalenga ile talent.
Okay.
Na kuna watu wengi pale nje ambao wana ile talanta.
Okay.
So tutakuwa tukizunguka mashule yote, tukienda tukiongea jinsi, tukienda tukizungumza nao jinsi ambavyo wanaweza changanisha talent na education. Maanake Christ Cycoz ni evidence ya kuwa unaweza changanya mziki na masomo na upate kitu murwa.
That's what's up. Okay.
Naam.
Alright, hii inapendeza sana. Wapo wazazi wengi sana ambao wanabania watoto wao kwa kuona kwamba wana talanta, labda unamsitisha swala la ku concentrate on talanta na ama kubalance talanta na masomo ni kitu muhimu sana. Kama wanavyofanya ni thibitisho kwamba you can do the two na ukaifanya vizuri sana. So mko na kazi yenu mbichi fulani hivi. Baadaye nitakuja kupokea simu za mafans, utakuwa unapiga simu kwa 0722 200 730 au 0733 330015. Bonga la washikaji, lakini kwanza wana ngoma yao mpya ambao ningependa kwanza muigusie tu kwa maneno.
Shida go missing, favor ulipromisi, wanilinda kama polisi, kukufuata kwangu polisi.
Nikiwa nawe nina security, ninatafuta purity, nimewacha kuvuta manguriti, hizo zote immaturity.
Oh, na na na, nikikonda nikinonana, nikiugua nikiponana, bado nitaimba hosana na na.
Right.
Baba, give me some more. Baraka, give me some more. Ay, give me some more. Some more, some more, some more. Baraka, give me some more. Umenipa nyingi, give me some more. Mimi nataka nyingi, give me some more. Some more, some more, some more.
Samosa, samosa. Sio samosa. Samosa, samosa, samosa. Stand by, ngoma inadondoka na DJ Flash muda sio mrefu. Right, mazee, ni kutoka kwa makaka zangu wadogo zangu ambao wanajulikana kama Christ Cycoz kwenye bonge la tune fulani, some more amazing song mazee, ngoma mpya ambao umeisikiliza hapa katika Mambo Mseto. Kama nawapatia nafasi kila mmoja kuweza kusema, kuongea na mafans wenu, neno la mwisho mnawaambiaje mafans?
Mafans wetu tunashukuru sana, na tunaweza hii wimbo kwanza tunapatiana free of charge WhatsApp. Tulikuwa tunapatiana kwa mwezi mmoja tangu itoke, sasa imebaki wiki moja. So kama unataka hii ngoma free, hebu Ben wapatie ile namba ya WhatsApp ile.
Namba ni 0735 475 110. Tafadhali mtu aki WhatsApp pale anasema jina lake ndio nisikuite nani.
Namba?
0735 475 110.
Okay.
Yeah, basi kuja pale na tutakupatia ule wimbo free of charge from Christ Cycoz. Nashukuru sana watu wetu.
Alafu tukikutumia wimbo huo unachukua ile picha tutakutumia unaweka kama pia profile picture, ama ni aje, unaweka Instagram, unaweka Twitter.
Aha.
Alafu pia nataka kuweka challenge, nimefikiria tu saizi mzazi, ni ruhusu watu tunataka kupatia watu challenge, watu waingie pale YouTube,
Hebu nipe. Aha.
waandike Christ Cycoz, alafu waandike some more, alafu wapige selfie wakiona video kwenye YouTube, alafu waiweke kwenye Instagram, alafu wakutag wewe, alafu mwenye atakuwa na likes nyingi anapata airtime ya 200 bob on Monday asubuhi.
Aha. Ah. Aha. All right.
So challenge ni leo mpaka Monday asubuhi.
That's what's up, mtu wangu. Asante sana mtu wangu. Ndio kama hivyo ulivyosikia, big up sana Ben na timu yako nzima kwa kuweza kufika Christ Cycoz. Hiyo ndio show kama ulivyosikiliza, hiyo ngoma yao ndio hiyo hapo, utaweza kuisikiliza na kuitisha, utakuwa unaitisha alafu tutakuwa tunakupatia kwenye TV, utakuwa unaitazama kwenye Mseto East Africa. Thank you guys so much kwa kuja kwenye Mambo Mseto.
Asante sana. Kuna watu watatu nataka kusalimia.
All right, wasalimie.
Wale wa Team Psycho nataka kusalimia Rujimbia, Nikita Mada, Smiley Mario, DJ Paul, Lamo, Tishi, Kukim na Msolin. Tunawapenda sana, asante sana.
Kutoka kwangu na DJ Flash nasema shukran sana. Mungu atajalia tutakuwa pamoja tena kesho saa 7 mpaka saa 10.